حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار به الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أيها المسلمون عباد الله, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wasia wa ucha Mungu ni wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowahusia waliotutangulia kama alivyotuhusia nasi. Faqala subhanahu: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tunahusiana ucha Mungu, kwani kwa hakika watakaopokelewa amali zao mbele ya Allah subhanahu si wengine bali ni wacha Mungu. Yaqulu subhanahu: innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Tunahusiana ucha Mungu kwa kuwa watakaosalimika na adhabu ya moto siku nzito ya malipo ni wale watakaojipamba na ucha Mungu. Yaqulu subhanahu: thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Tunahusiana ucha Mungu kwa kuwa wacha Mungu ndio watu pekee watakaoipata pepo ya Allah subhanahu. Anasema subhanahu: tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Ayuha almuslimun ibadallah, alkamalu fil bashari muhal, ukamilifu kwa mwanadamu ni jambo gumu sana. Na Allah subhanahu ametuumba wanadamu, na katika sifa ambazo ametuumba nazo ni pamoja na kuingia katika makosa mbalimbali. Bali utayashangaa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala ata biaqwamin yudhnibun fayastaghfirun fayaghfir Allahu lahum.
Lau lam tudhnibu, lau mngelikuwa hamfanyi madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah ingewaondosha nyinyi, wala ata biaqwamin, na ingeleta watu wengine, yudhnibun, ambao kibinadamu wanafanya makosa, fayastaghfirun, kisha wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, fayaghfira lahum, Allah anawasamehe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelezea uhalisia wetu kwa kusema, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Hii ni alhadithu alqudsi. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi wanadamu, hakika nyinyi mnakosea usiku mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi muumba wenu nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, hivyo nitakeni msamaha nami nitawasamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Maneno haya ni ulinganizi, kumlingania Muislamu kwamba mahma zalla wa akhtaa, ateleze atakavyoteleza, akosea atakavyokosea, falyalam anna lahu rabban rahiman afuwan karima, atambue kwamba anayemuumba Allah azza wa jalla, ambaye anasamehe madhambi, anawasamehe wale waliomkosea pale ambapo wataamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, kila uchao lipo tunalolifanya ambalo halipendwi na Allah subhanahu, lipo tunalolisema ambalo halipendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku tunamkosea Allah subhanahu, kila siku tunayafanya baadhi yetu yale ambayo hayaridhiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango pekee wa kujisafisha na makosa yote, kujitakasa mbele ya muumba Allah subhanahu, hakuna zaidi ya tauba na al-istighfar. Hakuna zaidi ya tauba na istighfar. Hakuna zaidi ya tauba na istighfar. Hadha Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. قال سبحانه: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Amesamehewa madhambi yote, lakini anasema alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Enyi watu, tubieni kwa Allah subhanahu, mtakeni msamaha Allah subhanahu, muombeni maghfira Allah subhanahu, fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, kwani mimi mtume wenu pamoja na kuwa nimesamehewa madhambi yangu, lakini bado natubia kwa Allah subhana ndani ya siku moja mara 100. Allah azza wa jalla kuna vitu ametupa kuwa ni anwani ya amani. Panapokuwa na jambo fulani ni ishara kwenye jamii hiyo kwamba amani inapatikana. Qala alayhi salatu wassalam fima yarwihi Abu Musa al-Ash'ari kama akhraja dhalika at-Tirmidhi fi sunanihi, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah azza wa jalla ametupa sisi umma wake amani mbili. Ametupa vitu viwili ambavyo ni sababu ya sisi kuishi kwa amani. Fatala qawlahu jalla wa ala, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Qala fa idha madaytu baqiya lahum al-istighfar, au kama qala alayhi salatu wassalam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah si mwenye kuwaadhibu hawa watu madamu wewe upamoja nao. Allah hawezi kuwaadhibu hawa watu madamu wewe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Unaishi pamoja nao. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni amani katika umma huu. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, lakini Allah hawezi kuwaadhibu watu ambao wanamtaka maghfira, wanamuomba msamaha. Akasema alayhi salatu wassalam, mimi nitaondoka, na nikiondoka utabaki mlango mmoja wa amani ambao ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ayuha almuslimun ibadallah, katika vitu ambavyo vitatufanya tuishi maisha ya saada, maisha ambayo kila mmoja wetu anayatamani na anayawaza, ni pamoja na kudumu katika istighfar. Ni nani ambaye hataki Allah amruzuku mali kunjufu? Ni nani ambaye hataki Allah amruzuku watoto ambao watakuwa wema watiifu? Ni nani ambaye hataki kuishi maisha ya starehe yasiyokuwa na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake? Hayupo. Asirru fi dhalika, siri ya kuyapata yote haya ni pamoja na istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. An-natija yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hii ilikuwa ni da'wa ya Nabiyullah Nuh, anawalingania watu wake, na da'wa hii imesimuliwa ndani ya Qur'an ili na sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tujifunze kupitia da'wa hii. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu muumba. Innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kutoa msamaha. Mtakapofanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, mtapata mvua ya kutosha. Wayumdidkum biamwalin wa banin, lakini vile vile Allah atawafungulia vizazi vya watoto wema. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, mtalima mazao yatapatikana na maji yatakuwepo. Haya yote ni matunda ya al-istighfar. Mara nyingine kuna mambo yanatutokea katika majanga na matatizo, huenda tukamtafuta mbaya wetu, huenda tukaitafuta ila na sababu, lakini yote yanaweza kutokea bima kasabat aidina, kwa yale tuliyoyachuma kwa mikono yetu. Na msasa pekee wa kuyafuta yale tuliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa mlango huu wa istighfar. Min ajaibi ma dhakara alulama fi hadha albab, katika mambo ya ajabu yaliyotajwa na wanachuoni katika mlango huu, mlango wa istighfar, kumuomba Allah maghfira, kumuomba Allah msamaha, chini ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayazidkum quwwatan ila quwwatikum. Tutakapoomba maghfira kwa Allah subhanahu, tutakapomwomba msamaha Allah subhanahu katika yale ambayo atatupa, wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, atawaongezea nguvu juu ya nguvu mliokuwa nayo. Wakasema ahlul ilmi, maana ya haya maneno, kila mwenye udhaifu katika jambo lolote, silaha anayoweza kuitumia kumuongezea nguvu ni pamoja na istighfar. Mwenye udhaifu katika uchumi, falyalzam alistighfar, adumu na istighfar. Mwenye udhaifu katika afya, falyalzam alistighfar, ana adumu na istighfar. Lakini vile vile mwenye udhaifu katika mwili wake, falyalzam alistighfar, adumu na istighfar. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala yaqulu wayazidkum quwwatan ila quwwatikum. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، hakika madhambi tunayoyafanya yana athari katika taa tunazokusudia kuzifanya, na katika athari ya madhambi kwenye mlango wa taa ni pamoja na kumtia mtu uzito akashindwa kulifanya la kheri ambalo alikusudia kulifanya, alidhamiria kulifanya, alitaka kulifanya. Ndio maana Allah subhana ili amtie nguvu katika kheri mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza alitanguliza kumfutia madhambi yake. Yaqulu subhana, alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Wa wada'na 'anka wizrak, tukakuondolea mzigo mzito wa madhambi. Alladhi anqadha dhahrak, ambao umeinamisha mgongo wako. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Umefika muda kwa yule aliyemkosea Allah subhanahu kumnyenyekea, kumlilia, kumuomba, kumshtakia. Mwambie, ya Allah, mimi ni mja wako dhaifu, nimekukosea sana. Ya Allah, nashukuru kwa kuwa umenistiri miaka yote. Nimekukosea mchana kutwa, nimekukosea umri wote huu ulionipa. Ya Allah, kabla hujazikatisha pumzi zangu nisikutane na wewe isipokuwa niwe mwepesi, sina mzigo wa madhambi. Nabiyullahi Musa, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya simulizi, walisibiwa na ukame za mazao, ikawa ni muda watu wajitokeze waende kwenye viwanja ili wamuombe Allah tauba, maghfira na msamaha, aweze kuwapa neema ya mvua. Dua imeanza. Allah azza wa jalla akamwambia mtume wake Musa, ya Musa, siwezi kukujibu dua ambayo unaiomba, kwani katika wale waliohudhuria na wewe kwenye hiki kiwanja yuko mja ambaye alikuwa anaendelea kunikosea ndani ya miaka 40. Siwezi kumsamehe huyo mpaka pale ambapo atatoka kwenye hili kundi. Farafa'a Musa sautahu munadia, Nabiyullahi Musa akaipaza sauti yake akiwanadi watu kwa kuwaambia, enyi watu, Allah azza wa jalla ameniletea wahi akinambia, miongoni mwetu sisi tunaomba mvua yupo mmoja akamkosea miaka 40, hawezi kutuletea neema ya mvua mpaka huyo mtu ajitenge nasi, atoke tumuone. Ni fedheha kubwa iliyoje! Yule bwana alijijua kwamba ni mimi, akainamisha kichwa chake, akabubujikwa na machozi ya hofu, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, akamwambia, ya Allah, satartani 40 sanatan wa ana a'sik afatufdhihuni al-yawm ruhmaka ya Rabb. Ewe Allah, nimekukosea miaka 40, ile hali unaendelea kunistiri, leo unataka kunifedhehesha mbele ya waja wako. Ya Allah, nisamehe, nakiri nimekosea, sitarudia makosa yangu. Kama mimi ndio sababu ya mvua kuzuiliwa, ya Allah nisamehe bila ya kuniumbua. Fa idha sahab yajtami' wa idha bil matar yanzil, wingu likaonekana linatanda na mvua ikaanza kunyesha. Akastaajabu Nabiyullahi Musa, ya Allah, tumetoa tangazo huyo muovu hajatoka, lakini mvua imeanza kunyesha. Faqala Allahu azza wa jalla, satartuhu 40 sana afa uftihuhu al-yawm, Mja wangu nimemstiri miaka 40 akiwa ananiasi, je, ni vyema nimfedheheshe leo? Wallahi law kanat lidhunubi raiha lama tajalasna. Anasema mmoja katika wanachuoni, lau madhambi yangelikuwa na harufu tusingeweza kukaa pamoja. Kila mmoja ingekuwa na aina yake ya harufu mbaya. Lakini Allah bisitrihi wa karamihi wa fadlihi, kwa sitra yake, ukarimu wake na fadhila zake, tunamkosea, anatustiri, lakini bado ametufungulia mlango wa tauba. Fa asri ya abdallah, fanya haraka ewe mja wa Allah kurudi kwa Allah. Na katika waja ambao hawapendwi na Allah subhanahu ni wale ambao Allah kawastiri pale walipokuwa wanamkosea, kisha wanaamka asubuhi wanaiondoa stara waliostiriwa na Allah subhanahu. Hawa ni katika watu wabaya, kama qala alayhi salatu wassalam, kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa isipokuwa wale wanaodhihirisha mambo yao. Qala wa inna min almujahara, na hakika katika kuyadhihirisha yale yasiyofaa kudhihirishwa ni mja kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku, Allah akamstiri na macho ya waja yasimuone, lakini kaamka asubuhi anawasimulia waja wa Allah subhanahu, atadruna madha kana bilbariha, hivi mnajua jana usiku palikuwaje? Atadruna madha fa'altu bilbariha, mnajua jana usiku nimefanya nini? Allah amekustiri usiku mzima, umemkosea, umemkasirisha, lakini Allah akakustiri, akakupa nafasi ya tauba. Nafasi hiyo unakwenda kuichezea vibaya, unakwenda kujisasambua mbele ya waja wa Allah. Hii ni moja katika sababu kubwa zinazopelekea mja huyu kuamsha hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, madamu Allah anaendelea kutupa pumzi, hii ni fursa nyingine tunapewa na Allah subhana ili turudi kwake tumuombe yeye msamaha. Utafika wakati pumzi zako zimefika ukomo, unamuomba Allah walau fursa ya muda mfupi ufanye yale ambayo unataka kuyafanya pamoja na tauba, pamoja na istighfar. Unaambiwa hapana, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Lakini hata kama Allah atakupa fursa nyingine ya kuishi, anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Turudi kwa Allah subhanahu, tutubie kwa Allah subhanahu, tumuombe maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Kana ahadu salaf, mmoja katika wema waliotangulia, siku moja aliwahi kujichimbia kaburi, akaingia ndani ya mwana ndani, alafu akawa analeta taswira kama vile yuko peponi, ananeemeka na starehe zilizomo ndani ya pepo, akalifurahia hilo. Siku nyingine akarudi kwenye lile kaburi, akajilaza kwenye mwana ndani, alafu akavuta picha kama vile yuko motoni. Yashrabu min hamimiha, anakunywa yale maji ya moto ya motoni, anapata mateso ya motoni, anatasawar. Nafsi yake ikadhikika, nafsi yake ikapata tabu. Alafu akaiuliza nafsi yake, ya nafsi, katika hali hii lau utaomba utamani kitu, utatamani nini? Nafsi ikamwambia, atamanna yawman wahidan fi dunya, nitatamani nipewe walau siku moja katika dunia nikafanye mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kuniokoa na adhabu hii. Nafsi ikishajibu hivyo, anasimama anatoka kwenye kaburi, alafu anaiambia nafsi yake, ewe nafsi, ile siku uliyoitamani tayari umeshaipewa, ndio hii, ifanyie kazi kabla hujaikosa katika uhalisia wake. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wanaomuomba maghfira. Allah subhanahu anampenda mja ambaye kila anapoteleza Hachelewi kurudi kwa Allah subhanahu. Mnayatambua maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, lallahu afrahu bitaubati abdihi min ahadikum kana ala rahilatihi. Allah azza wa jalla anaifurahia zaidi tauba ya mmoja wenu pale anapotubia kwake kushinda furaha ya mmoja wenu ambaye alikuwa juu ya kipando chake anaelekea na safari yake. Juu ya hichi kipando kuna kila hitajio lake kwenye safari yake. Akafika sehemu akateremka kufanya baadhi ya yale ambayo ni ya dharura aliyomtokea. Tahamaki mnyama wake ambaye ana kila kitu hamuoni. Nenda mashariki, nenda magharibi, kusini, kaskazini, anamtafuta lakini ameambulia patupu. Akatafuta kivuli cha mti, akajipunzisha na kujinyoosha chini ya kivuli hicho, akiwa tayari amekata tamaa, anapokwenda hawezi kufika bila ya msaada wa huyo mnyama, lakini hakuna mtu ambaye anataraji atapita hapo ili amsaidie. Akajipunzisha, akalala chini ya mti, hatarajii isipokuwa mauti. Ghafla akazinduka, akaamka, akamuona mnyama wake amesimama mbele yake, ana kila kitu alichokuwa nacho. Alimtafuta kwa tabu, lakini hajamuona. Allah akamrudisha kwa wepesi, kwa ukubwa wa furaha aliyokuwa nayo huyu mja. Akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Akhta min shiddati alfarah. Ewe Allah, nakushukuru wewe mja wangu na mimi ni Mola wako. Ni maneno ya kufur, lakini ndivyo ilivyo furaha ikizidi akili hutoweka. Allahumma anta rabbi au Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ewe Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Amekosea kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo. Sasa furaha hii inayopelekea mpaka mja anakosea haishindi furaha ya Allah azza wa jalla pale ambapo mja wake atatubia kwake. Allahumma in kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yarju wa yad'u almudhnibu. Ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi alkafirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. La ilaha illa anta subhanak inna kunna min adh-dhalimin. Ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi alkafirin. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma qatil al-kathrata alladhina yasudduna an sabilik wa yukadhibuna rusulak wa la yu'minuna biwa'dik wa khalif bayna kalimatihim wa alqi fi qulubihim ar-ru'b wa alqi alayhim rijzaka wa 'adhabak. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak faqina 'adhabaka yawma tab'athu 'ibadak. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.